Wewe dada, vipi tena? Mbona
Kabisa nimekosea masharti, nimevunja masharti. Unatembea na wanaume hawa nimeniponza.
Mbona sikuelewi unamaanisha nini? Unaongea nini? Wadada wengine bwana. Ah, nasema bwana sijui nimemkosesha masharti. Hapa njia panda alikuwa anafanya nini hapa? Au hawa. Ah, ndo niliambiwa na babu yangu hawa. Sasa nimeingia cha kike hapa. Nimekanyaga kieusi.
Mtoto wa mlozi ni mtoto mubaya sana we mama. Mama, mtoto wa mlozi ni mtoto mubaya sana we mama. Eh.
Mtaalamu. Mtaalamu, nimekosea masharti mtaalamu.
Unasemaje?
Nimekosea masharti mtaalamu. Ah, nimekosea masharti mtaalamu.
Unajua madhara ya kusema sharti?
Ndio mtaalamu.
Sawa. Mizimu kwa sasa hataki kuongea na wewe sababu mwauzi sana, ila nitakusaidia mara ya mwisho, nakupatia masharti mengine. Masharti hayo ni kama yafuatayo. Sharti la kwanza. Ai! Sharti la kwanza, hakikisha kesho asubuhi hapa asubuhi saa 11 unaniletea kunguni bikra.
Lakini mtaalamu, kunguni bikra atanitolea wapi mtaalamu? Kwani mtaalamu weza kanibadilisha sharti nyingine tofauti na hili mtaalamu?
Ah, masharti umetoa majini. Mabishana majini, si ndio? Mabishana majini. Na lingine, ifikapo saa 12:30 jioni, hakikisha unamleta mgonjwa wako hapa, umogoshe upupu, tuwachokoze majini. Umeelewana?
Ndio mtaalamu.
Tumeelewana?
Ndio mtaalamu.
Unaweza kuondoka. Ondoka! Kayenge yenge. Kayenge yenge. Kasongo ye. Bwana linaga.
Kaka nisaidie. Kaka nisaidie. Nisaidie. Kaka nisaidie. Nisaidie. Kaka nisaidie. Kaka nisaidie. Nisaidie.
Wewe kijana.
Kaka, ni wewe? Ni wewe au Nata kakaangu? Siamini macho yangu. Ni yeye.
Ndo mimi dada.
Ndo wewe?
Wapi tena dada?
Umechaguliwa. Kuna kitu inatakiwa ufuate kwenye msitu wa kifo.
Dedi.
Hakuna cha kuuliza, umeshachaguliwa. Kijana, rudi uchukue maelekezo.
Huyo.
Eh? Karibu.
Asante za hapa.
Ah, salama tu.
Mzima lakini.
Mzima.
Kaka, mimi nimekuja hapa. Kwanza ni nashukuru. Nashukuru sana kaka.
Nini tena?
Yaani yule mgonjwa wetu. Kweli kwa yule mtaalamu wako tulikompeleka. Mgonjwa wangu ni amepona kabisa na amerudi kwenye hali yake.
Eh? Amepona?
Amepona kaka.
Amepona kweli?
Ndio amepona. Yaani mimi mwenyewe hapa na furaha. Wewe acha tu kaka.
Tumshukuru Mungu.
Sasa kaka, nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa nataka ukipata muda ili uweze kuja nyumbani pale ili uweze kumuona na yeye pia, maana kuna na pia kuna zawadi yako nimekuandalia.
Zawadi?
Eh.
Kweli zawadi?
Ndio kaka.
Sasa. Tafurahi, tafurahi, tafurahi sana.
Basi sawa kaka.
Sawa sawa.
Ah, ngoja mimi nikuache.
Haina shida. Mkamsalimie mgonjwa.
Aya, sawa. Kazi njema.
Ah, nawe pia. Atikapona. Ameponaje ponaje? Au dogo kweli mganga kweli. Lakini
Nimetikia wito sababu jana ulinipigia simu kwamba leo nina shida na mimi. So nilikuwa na kazi kazi maskani pale nakimbiza kimbiza, si unajua kama unavyoniona. Ila nimeona tu nije nikusikilize sababu si unajua tunavyoheshimiana hapa mjini.
Sasa.
Niambie sasa mkubwa, niambie.
Sasa kuna kazi nataka nikupatie.
ndio Kazi gani hiyo tena?
Nataka uwe mganga. Usishangae wala usiogope.
Mimi niwe mganga?
Ya, wewe.
Mimi niwe mganga?
Ndio wewe, yaani sio mganga wa ukweli. Mganga ni mganga fake yani. Sawa.
Mganga fake, yani ni utapeli huo?
Ndio huo utapeli kaka, mjini hapa ndio nataka tuchangamke.
Mganga fake kiaje, yani kutapeli, si ndio?
Ndio, ndio. Kuna mtu kaja kuna mfumo. Nataka tumtapeli. Pige hela.
Sasa itakuwaje sasa mimi sijawahi kuwa mganga? Yaani sijawahi kuwa sitaki hizo misha za uganga. Tunafanyaje?
Nikwambie hivi. Nikipiga mahesabu atakuja na mgonjwa wake. Mimi sitokuja. Sawa, nimeshamwelekeza. Kwa hiyo hapa cha kufanya, akija pale utamwangalia tule mgonjwa, utajifanya kama unajua shida zao. Sawa? Ehe. Umpe masharti magumu magumu kidogo ambao unaona kabisa ukimpa akiyashindwa sisi hapa tunakuwa tumekula.
Au basi bwana. Ah.
Basi naomba nisaidie. Basi naomba nisaidie. Basi naomba nisaidie.
Wewe. Na maana hunioni au?
Unanijua mimi wewe?
Sasa kwa nini sikujua? Mimi nakujua.
Ni mara ngapi nishakwambia sitaki mazoea na wewe?
Hivi wewe, nikuulize swali. Unanipa jibu langu, nipe jibu langu.
Nishakwambia sikupendi na sikuhitaji katika maisha yangu. Lakini mbona mbishi?
Haunipendi sio? Kwa sababu umepona?
Ndio.
Kwa sababu umepona sio?
Sio sikupendi tu, sikuhitaji katika maisha yangu. Lakini bado mbishi.
Wewe ni jeuri sana wewe kaka eti.
Na usiendelee kunifuatilia katika maisha yangu.
Hivi wewe kaka, nikuulize swali.
Niulize.
Jibu langu unanipa unipi?
Wewe ambacho ukielewi ni kipi?
Hiyo jeuri yako hiyo itakuponza.
Sitaki mazoea na wewe.
Sitaki mazoea, hiyo jeuri yako itakuponza. Wewe nenda. Yaani kama kesho tutatembea kama hivi, ujue mimi sio mali yako.
Yes mkuu. Ya ndio. Ya kazi iliyotupa tumemaliza mkuu. Ila kuna mashaka kidogo, kuna mtu katuona tunafanya hiyo kazi. Atumue. Sawa.
Kwa nini tusimfuate?
Hapana, mwache aende. Huu msitu unaitwa msitu wa Dodi Forest. Hamna aliyeingia ndani ya msitu huu akatoka akiwa ni mzima.